Jambo mtazamaji, na karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa Central Corridor. Leo tutajikita kuangalia mkakati wa serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya bandari nchini TPA ya kuboresha bandari ya Kigoma ambayo imekuwa ikihudumia mataifa ya jirani ikiwemo taifa la DRC. Kama ambavyo wanafahamu, nchi za ushoroba wa kati zinapitisha mizigo yake kupitia lango la Tanzania, ambapo kwa bandari ya Kigoma mizigo huingia mkoani humo kupitia barabara, lakini pia njia kuu ikiwa ni reli ya kati kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania inazidi kujiimarisha kupitia miundombinu yake muhimu ya usafirishaji ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi na mataifa jirani ya Central Corridor. Ushirikiano mwema uliopo baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Japan kupitia JICA umepelekea Tanzania kupata ufadhili wa kiasi cha shilingi bilioni 65 za Tanzania kwa ajili ya maboresho ya bandari ya Kigoma. Maboresho hayo ambayo yanatarajiwa kuanza mapema mwaka huu yataiwezesha bandari ya Kigoma kuwa na uwezo wa kuhudumia meli 5 kubwa kwa siku hadi meli 10 na mzigo kutoka tani 300,000 hadi tani 900,000 kwa mwaka. Hayo yamebainika mara baada ya Secretariat ya Central Corridor kutembelea bandarini hapo na kujionea kazi inavyoendelea. Habari njema hapa ni hii, mamlaka ya bandari Tanzania mwaka huu itaanza ujenzi wa bandari ya Kigoma, ikiwa ni pamoja na kujenga upya sehemu ya kuhifadhia mizigo, kuboresha gati la abiria na kujenga jengo la kisasa la kupumzikia abiria. Meneja wa bandari ya Kigoma, Gasaya, anaeleza kwa kina zaidi.
Tumeendelea kuboresha bandari zetu kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja wetu, na kama mnavyoona hata Kigoma hii mwaka huu tunaanza maboresho ya kuifanya iwe bandari ya kisasa kwa kujenga upya hili eneo la kutunzia mizigo, kwa kuboresha gati la abiria na kujenga jengo la kupumzikia abiria, yani passenger lounge. Pia tutajenga ghala la kuhifadhi mizigo ambayo ni hatarishi kwa mvua.
Meneja wa bandari hii anatoa wito kwa wateja zikiwemo nchi za ushoroba wa kati kutokuwa na wasi, kwani bandari hii ndani ya mwaka mmoja na nusu inakwenda kuwa ya kisasa kabisa.
Mimi nitoe wito kwa wateja wetu kwamba wasiwe na wasiwasi, bandari yetu inaenda kuwa ya kisasa ndani ya mwaka mmoja na nusu mpaka miwili. Itakuwa ya kisasa hasa, maana kazi ya uboreshaji inaanza mwezi huu mwishoni na itachukua mwaka mmoja na nusu mpaka miwili itakuwa imekamilika.
Kumbuka, kabla ya ukarabati wa bandari hii ya Kigoma ilikuwa na uwezo wa kuchukua mzigo wa tani 300,000, lakini mara baada ya kukamilika kwa ukarabati katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu hadi miaka miwili, mamlaka ya bandari inategemea itahudumia mzigo wa tani 900,000 kwa mwaka, kama ambavyo meneja wa bandari anaeleza.
Kabla ya ukarabati uwezo wetu ni kuhudumia tani 300,000, lakini baada ya ukarabati wa miundombinu yote ya bandari ikiwa ni pamoja na eneo la kuhifadhi mizigo, yani yard, kii hii nayo itaboreshwa vizuri, yani hili gati nayo itaboreshwa vizuri, na passenger terminal itafanywa maboresho makubwa, na pia serikali inawekeza katika meli na meli zingine zinazotoka nchi za jirani. Tutaongeza uwezo wa bandari, yani ile capacity, kufikia tani 900,000 kwa mwaka.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Central Corridor, Captain Dieudonné Dukundane, amezungumzia matarajio yao kama wadau wa usafirishaji kupitia ushoroba huu.
Tunafurahi na tunaipongeza serikali ya Tanzania na serikali zote zinazozunguka bahari hii na serikali zote za Central Corridor kwa jitihada kubwa wanafanya kuwekeza katika miundombinu ili biashara ziweze kufika kwenye masoko kwa gharama ndogo, ili wakulima, ili na factories waweze kufikisha biashara vyao kwenye masoko. Hilo ndo jitihada letu kama Central Corridor katika miaka 5 ijayo, ya kwamba advice yetu kwa nchi hizi ni kwamba ili biashara iweze kukuzwa, ili maendeleo yapatikane, ni vizuri tuunganishe miundombinu na biashara. Asante sana.
Hapana shaka maboresho ya bandari hii ya Kigoma yatakwenda kufungua fursa nyingi za kibiashara baina ya mataifa ya Central Corridor, lakini pia hata wafanyabiashara wa ndani ya nchi ya Tanzania.
Mtazamaji, ni kushukuru sana. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi naitwa Beni Mwanantala. Asante na bye bye mtazamaji.